Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Tokea maswala yazidi kuwa mengi kidogo katika mitandao mbalimbali ya kijamii, imeonyesha kwamba Mama Dangote kwa sasa yupo karibu sana na Zari baada ya yeye kuweza kutoa comment ambayo imeweza kuleta utata kidogo na watu hata kujiuliza, je, kuna nini hapa ambacho kinaendelea? Na comments ya Mama Dangote kama ambavyo inaonekana, na hapa hapa pia tutakuletea na wewe uweze kuisoma na kuweza kutoa maoni yako kwamba Mama Dangote ni nini hasa alikuwa akimaanisha. Lakini hii yote watu wanasema kwamba ambao tayari wamekwisha toa maoni yao wamedai na kusema kwamba labda ukaribu wa Mama Dangote unaendelea kumuonesha Zari kwamba si kwamba kila nyakati ngumu zinapotokea watu wote watakukimbia. Kuna watu ambao watasimama na wewe kwenye kila nyakati, na pia vile vile kuna funzo ambalo mtu anapaswa kulijua na anapaswa pia vile vile kulipata kutokana na hali ambayo anaipitia. In short, naweza nikasema kwa upande wa Mama Dangote au kwa upande wa Zari kwa sasa anaweza akawa anapitia nyakati ngumu kidogo kutokana na lile swala la kijana wake, kwa sababu watu kama wamehama hivi kutoka kwenye issue ya kijana wake na kuamua kuhamia kwa mama yake. Sasa ina maana kwamba watu wanaona kwamba Zari kama aliweza kumtuma kijana wake na aweze kufanya kitu kile cha kuweza kujitangaza kuhusiana na masuala ya mahusiano ya jinsia moja. Licha ya kwamba Zari kuja katika mitandao mbalimbali ya kijamii na kukanusha, lakini bado watu wamekuwa wakiendelea kufanya hivyo. Lakini ninachoshukuru ni kwamba kuna kundi la watu ambao wanauelewa kidogo, wao wakiwa wanakanusha na kumwambia Zari anapaswa kupiga moyo konde. Sasa kabla ya yote, naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini pia vile vile utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia na mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, na utaendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya chaneli yako pendwa kabisa. Matukio Online TV tupo kwa ajili yako na tutakuhudumia pale tu ambapo zinakuwa zimetufikia taarifa hata zilizopo chini ya carpet, basi hapa utazijua. Sasa jambo hilo kama ambavyo naweza nikasema moja kwa moja ni kuonesha kitu ambacho ameweza kukizungumza Mama Dangote hapa, na wewe unaweza ukagundua kabisa kwamba kuna jambo au kuna namna ambayo Mama Dangote anaendelea kufikisha ujumbe, aidha anaendelea kumpalilia kijana wake ili aweze kuwa na unafuu katika jambo ambalo lilikuwa likisemekana kwamba wawili hao wanahitaji kuwa na mahusiano kwa mara nyingine. Lakini Mama Dangote aliweza kucomment na kusema hivi: hakuna mwingine kama Zari, na akaweka emoji ya love, na kama ambavyo unaona pichani hapo, hiyo ni comments ya Mama Dangote kuelekea kwa mrembo huyo kutoka nchini Uganda mwenye makazi yake huko nchini Afrika ya Kusini. Sasa maoni yamekuwa mengi zaidi, kila mmoja amekuwa akilitafsiri kwa namna moja ama nyingine vile ambavyo yeye anaelewa au yeye ambavyo ameweza kuitambua na kuigundua hii comments. Kwa upande mwingine naweza nikasema jambo la Zari na Diamond Platnumz limekuwa likileta mzozo mrefu na pia vile vile limekuwa likileta msamiati mkubwa zaidi. Kila mmoja hajui nini kinaendelea baina ya wawili hao, wao wakiwa wanadai kwamba kuna issue tu ya malezi ya watoto ambayo yanaendelea, lakini watu na wataalamu wa mahusiano pia vile vile moja wanafamilia wamekuwa wakikanusha na kutoa taarifa ambazo zinadai kwamba wawili hao ni watu ambao wapo katika mahusiano kwa mara nyingine tena. Sasa issue kubwa ni kwamba kama Zari ameweza kupatwa na jambo hili na hali ambayo anaendelea mama mkwe wake ya kuweza kuwa naye karibu, ndilo jambo ambalo pia limekuja kuleta mzozo mkubwa na kusema kwamba kwa nini Mama Dangote anakuwa ukaribu na Zari, lakini pia vile vile anakuwa anampa moyo kupitiliza, kwa sababu si kawaida ya Mama Dangote kufanya hivyo. Tumekuwa tukiona baadhi ya watu mbalimbali ambao tayari wamekwisha kuwa na watoto na Diamond Platnumz, akiwemo Hamisa Mobetto na Tanasha. Wao wamekuwa wakipitia vipindi vigumu tofauti tofauti, lakini Mama Dangote amekuwa akidelay kufanya hivyo. Sasa wengine walifika mbali na kusema kwa sababu Diamond Platnumz akiachia kazi zake za muziki, mwanamke pekee ambaye tayari alikuwa naye na ameweza kupata nao watoto, basi amekuwa akimpa sapoti kubwa ni Zari. Na hapa watu wakadai kwamba kila mtu hulipwa kutokana na wema ambao ameutenda. Kwa hivyo kila mmoja amekuwa akifunguka kwa namna moja ama nyingine kwa vile ambavyo yeye anaelewa. Sasa pia vile vile tukasema kwamba isiwe kesi sana, tunaweza tukalileta hapa pia vile vile mezani, na wewe mtu wetu wa nguvu kabisa ukiwa kama shabiki wa Diamond Platnumz, nguri huyu wa Bongo Flava, lakini pia vile vile shabiki wa Zari ambaye amekuwa ni moja wa wanawake Wenye mchango mkubwa zaidi ukiachana na makandokando mengine ambayo yanaendelea. Hivyo basi unayo nafasi na wewe ya kuweza ku drop comment zako sehemu ya comment section kuhusiana na jambo hili ambalo linaendelea. Lakini kwa upande mwingine naweza nikasema ukiachana na issue nzima ya Diamond Platnumz na Zari, Mama Dangote pia vile vile na Zari ni watu ambao wamekuwa ni mashosti, ukiachana kwamba ule mtu na mama mkwe wake, lakini wamekuwa wakiiva sana na kupatana. Hii yote ni kutokana na ukaribu ambao amekuwa nao Zari na Mama Dangote, na pia vile vile amekuwa ni mtu wa kujisogeza na kujichanganya sana. Amekuwa hajiachi kwamba anakuwa mbali zaidi na familia, hapana. Na kama hivi ambavyo unaweza ukakumbuka tarehe 5 Zari alikuwa nchini Tanzania mwezi wa 11 mwaka 2020, mambo ambayo yalikuwa yakiendelea, kila mmoja aliweza kumwacha mdomo wazi na kusema kwamba hili limewezekanaje, lakini ndo hivyo tayari lilikwisha wezekana na kila mmoja alibaki kwa mdomo wazi. Sasa Mama Dangote anaendelea kuonesha na kuripa fadhila ambazo Zari amezifanya, ikiwa kwamba Zari alikuwa amekataa kabisa kuweza kuleta watoto nchini Tanzania na pia vile vile yeye mwenyewe kuweza kuja nchini Tanzania kabla ya kuamua kusema kwamba watoto wake watakuja lakini yeye hatoweza kuja. Lakini mwisho wa siku unaweza ukaona mambo yote yalikwisha na wakamaliza tofauti zao na Zari mwenyewe aliweza kuja nchini Tanzania. Sasa hili jambo la Rafaeli ambalo lilitokea hivi juzi kati ndilo jambo ambalo lilijaribu kuwachanganya kidogo, na hapa ndipo ambapo tumekuja kuona Mama Dangote akiplay part kubwa zaidi ya kuweza kutoa mchango wake wa mawazo na hata kumwambia Zari asisikitike na wala asijihisi mpweke, kwa sababu hapaswi kumwacha kijana wake peke yake. Anampa mfano kwamba kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakitokea, lakini pia vile vile yeye amekuwa akiambatana sambamba na kijana wake, na bila shaka hata wewe ambaye unapata taarifa hii unaweza ukawa ni shahidi namba moja, kwa sababu Mama Dangote amekuwa akisimama sambamba na bega kwa bega na Diamond Platnumz hata katika harakati ambazo zinatokea. Mara kadhaa tumekuwa tukiona maneno ambayo ananenewa Platnumz si maneno ambayo kiukweli unaweza ukasema ni maneno mazuri, lakini pia vile vile kuna wakati amekuwa akitukanwa na hata kusemewa vibaya. Mama Dangote amekuwa akihusishwa na vitu ambavyo havimhusu kabisa wakati mwingine, lakini amekuwa akisimama bega kwa bega na pia vile vile kuendelea kumsupport kijana wake, kwa sababu anaamini kijana wake anahitaji msaada wake hata pasipo kuomba. Mama Dangote amekuwa akiplay part kubwa zaidi. Sasa hili linaendelea kuonekana, anaendelea kumshauri Zari na kumpa hamasa kwamba wewe kama mama hupaswi kumwacha kijana wako, na ndio maana unaweza ukaona anaendelea kutoa comments na kusema kwamba hakuna mwingine kama Zari na kuonesha emoji ya love kwamba moja kwa moja hawa ni wanawake ambao wanapaswa kuigwa mfano wao, kwa sababu wamekuwa wakitoa ushirikiano kwa vijana wao, kwa sababu si kila jambo ambalo linatokea hutokea kwa kupangwa, mambo mengine hutokea kwa bahati mbaya, na hatuwezi jua nini alikuwa amekusudia Rafaeli kabla ya kuweza kujitangaza kwamba yeye anahusiana na mahusiano ya jinsia moja. Kwa hivyo kila mmoja anaweza akasema kwamba lile ambalo analijua, lakini mwisho wa siku ukweli anaujua yeye Rafaeli. Nini maoni yako? Unayo nafasi ya kuweza kudrop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma na mabaki nasi Matukio Online TV. Asante sana.